Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya wewe uweze kupata update zile ambazo ni Mazastar Africa, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe katika chaneli yako pendwa hii hapa, lakini pia usisahau pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bwana, siku zote tulikuwa tunafahamu lile bifu ambalo lipo kati ya GIGY Money, Gigi Mapesa na Nandy, ambapo tunajua kabisa TanashaDonna Oketch na Nandy ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakiamini kwamba lile bifu ambalo lilikuwepo kati ya Tanasha Donna yani lile bifu ambalo lilipokuwepo kati ya Nandy na Tanasha Donna na Gigi, basi lingeweza kurudi katika upande wa GIGY Money na TanashaDonna Oketch, ambapo bwana watu wengi walikuwa wanadhani hivyo na vile vile walikuwa wanafikiria hivyo ndivyo iko hivyo. Lakini bwana GIGY Money jana aliweza kudhihirisha kwamba yeye na Tanasha Donna ni mtu ambaye anamkubali kinoma noma na hana tatizo naye kabisa, kwa sababu tuliona TanashaDonna Oketch aliweza kuposti picha yake katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuweka picha yake nzuri kabisa, ambapo GIGY Money alikuja akaposti akasema manzi ya Kenya. E bwana, manzi manake ni kama neno pisikali, yani kwamba akimaanisha kwamba TanashaDonna Oketch ni mzuri sana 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 sana, na pale ameonekana kama vile akimsifia kwamba ni mtoto wa Kenya huyo ambaye akionekana yupo katika ubora wake, kwa sababu ile picha ilikuwa ina kila aina ya uzuri na kila aina ya ubora. Hivyo GIGY Money alikuwa na kila sababu ya kumsifia TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa GIGY Money na TanashaDonna Oketch wangeweza kuwa na bifu, lakini at the end of the day tumeona kabisa watu hawa hapa hawana bifu lolote, bali kila mtu amekuwa akifanya mambo yake kwa usahihi na kwa wakati wake na hakikisha kwamba tonge lake linaingia mdomoni. E bwana mtazamaji wangu, kusema za ukweli mambo yamekuwa mengi sana na watu wengi wakiwa wanafikiria vitu ambavyo ni negatively, lakini watu ambao tunafikiria vitu negatively, watu wenyewe kama wenyewe ndio ambao wanaweza kuprove watu wrong, na kwamba hivyo mnavyofikiria nyie si hivyo ambavyo wenzenu nyie ambavyo wana act, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa ukaribu wa TanashaDonna Oketch na Nandy basi ungewafanya GIGY Money na TanashaDonna Oketch wawe na tofauti, lakini bana ndo tunazidi kuona kama TanashaDonna Oketch ni mwanadada ambaye anapendwa na kila mtu, ukiachana na watu wengine wakiwa wanagombana, lakini yeye TanashaDonna Oketch ameonekana akinyooka katika mstari na kila mmoja akiwa anampenda kwa jinsi vile tu ambavyo alivyo, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli kila mtu amekuwa amekizungumza yake kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika kusaidia watoto wasiojiweza. Tuliona juzi tu hapo alienda Kibera kule na kusaidia watoto wasiojiweza. Kwa hiyo bana, vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya TanashaDonna Oketch ni vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akivipenda na kila mmoja vimekuwa ni vitu vya kuigwa sana, na hivyo basi watu wengi wakiwa wanamsifu sana TanashaDonna Oketch na wengine pia wakiwa wanamkubali sana kutokana na vile tu jinsi anavyoweza kuishi katika maisha yake. TanashaDonna Oketch amekuwa si mtu ambaye mingi sana wala si mtu wa kuongea sana, ila yeye anachokifanya yeye ni kazi tu na kuonyesha nidhamu kubwa sana katika fans wake, lakini pia katika jamii nzima, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeendelea kumbeba na TanashaDonna Oketch na kumweka pale juu ambapo watu wengi wamekuwa wakiamini labda TanashaDonna Oketch kuna vitu ambavyo anavitumia kuweza kufika pale juu, lakini Tanasha Donna mwenyewe yupo kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na ndio maana siku zote anaendelea kufanikiwa sana. Watu wengi wakijiuliza labda TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya haya na haya ili aweze kufanikiwa, lakini at the end of the day tumekuja kugundua kwamba TanashaDonna Oketch yeye mwenyewe, yeye kama yeye ndo mtu ambaye anafanya mafanikio yake yaweze kufika pale ambapo watu wengi wamekuwa hawaamini kwamba kitu gani ambacho kinafanyika mpaka TanashaDonna Oketch anaweza kufikia mafanikio. Lakini siri ya kufikia mafanikio yake TanashaDonna Oketch si mingine bali ni ule ukaribu wa watu, lakini pia ile nidhamu kwa watu ndio kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana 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 TanashaDonna Oketch. Asikwambie mtu unaweza kuongea vitu ambavyo wewe Unaweza kuongea, lakini at the end of the day kama wewe utakuwa huna nidhamu, basi watu wengi wanaweza kukutupilia kule wakakuweka kapuni na wakakuona wewe ni mbabaishaji tu kama wababaishaji wengine. Ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata respect kubwa kwa watu ambao mpaka wale ambao wameshindikana wenye tabia mbovu kabisa, lakini wao wamekuwa wakimheshimu Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mwanamke ambaye kusema za ukweli amenyoka, hapindishagi hata kidogo. Utamuona Tanasha Donna Oketch akifanya vitu ambavyo havipo katika system, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakiigwa na wakiwa mfano katika jamii, kwa sababu anaonekana kabisa kitu ambacho anachokifanya ni kitu kizuri, lakini pia tabia yake ni nzuri. Ukiachana na tabia yake nzuri, pia ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma sana na watu ambao wanafanikiwa sana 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 kwa sasa hivi, na hivyo watu wengi wakiamini kabisa huyu ni queen ama next queen ambaye anafuata baada ya wale maqueen wengi ambao wameweza kupita na kushindwa kukalia viti vyao vizuri. So Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli tumemuona ni moja kati ya watu ambao hauwezi eti ukamletea kasoro hata kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli tunamuona vile ambavyo anavyofanya A to Z. Watu wengi wamekuwa wakimwiga sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa vikivifanya, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni mfano wa kutakiwa kuigwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kufanya vile ambavyo Tanasha Donna Oketch ameviweza. Kwanza kutoka katika kipindi kigumu kwa DiamondPlatnumz, ambapo tumeona kabisa vitu vingi viliweza kumtokea wakati upo katika maisha ya DiamondPlatnumz, lakini akaweza kushinda nafsi, akaweza kushinda yale majaribu yote ambayo yalikuwa yanataka kumtokea ama yanataka kumrudisha chini, lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana akiwa strong enough na kuendelea kufanya kazi zake siku zote na kutokujali watu wanaongea nini wala wanatazama kitu gani. Kitu hiko hapo bana kimekuwa ni kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu all in all Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mwanamke ambaye siku zote akiwa mzuri, lakini pia akiwa mwenye tabia njema kabisa, na ndio maana unaona watu kama akina GIGY Money kuja kucomment katika page ya Tanasha Donna Oketch imekuwa ni kitu kidogo sana, na imekuwa ni kitu ambacho wao wameweza kukifanya hali ya kuwa wao wameonekana kama wameshindikana katika jamii, lakini hawasiti kuja kucomment kwa peji ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yeye kama yeye anaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya kuungwa mkono na kila mwanamke kwa sababu ya zile tabia zake. Bwana, sikwambie mtu, tabia njema inajenga sana, na ndio maana tunamuona Tanasha Donna Oketch amezidi kujijengea mafans wengi na watu ambao tofauti tofauti wakiwa wanamkubali kutokana na tabia yake ile pale. So wewe kama wewe, najua kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.